Kundi la wafanyabiashara wa maduka jijini Arusha wamekusanyika kupinga machinga kurudi mbele ya maduka yao na kupanga biashara zao, hali wanayodai inawapa wakati mgumu. Kutoka Arusha, Halfani Lihonde na taarifa zaidi.
Wakiwa nje ya maduka yao walipokusanyika kupinga tukio hilo, wakiongozwa na katibu wa wafanyabiashara jiji la Arusha Ahmad Jamal, wamiliki wa maduka hao wanasema.
Mheshimiwa Rais alisema wamachinga wasibuguziwe, wapangiwe maeneo. Na katika Arusha ni mfano katika mikoa yote Tanzania, wamepangiwa maeneo mazuri. Yale maeneo yamejengwa kwa kodi yetu sisi na ni maeneo standard kabisa ya wamachinga kufanya biashara. Sasa leo inakuwaje wamachinga wanaacha maeneo wanarudi tena kwenye biashara zetu sisi?
Swala la wamachinga ni tatizo kubwa sokoni Kilombero kwa sababu wanafanya biashara ambazo zinafanywa na wapangaji wa halmashauri, jambo ambalo limefanya wafanyabiashara wanashindwa kulipa ushuru wa serikali kwa sababu biashara wanazofanya ambazo wao wako mbele ya wafanyabiashara, wako barabarani, wanazuia wateja kufika kwa wahusika wapangaji.
ITV imezungumza na baadhi ya machinga wanaodaiwa kurudi katika maduka hayo ili kujua sababu ya kurudi kwao.
Chanzo cha kutokwenda kule Machame na Ulezi kwa ajili ya kwenda kufanya biashara, kwanza ni miundombinu ya pale hivi na maeneo husika, sawa. Ukiangalia sehemu ya Machame, ukiangalia sehemu ya Ulezi, sio sehemu ambazo ni rafiki za kufanya nini biashara.
Akizungumzia sakata hilo, mkuu wa wilaya ya Arusha Mheshimiwa Saidi Mtanda anatoa kauli ya serikali kutokana na tukio hilo.
Lakini jiji la Arusha hakuna mtu atanidanganya kwamba kuna mwananchi amekosa eneo sahihi la kufanyia biashara. Sio sahihi, sio kweli. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba kwanza sheria za nchi zipo, wanaokaidi, wanaorejea katika mabarabara tutaendelea kufanya operation. Wanaokaidi na kukiuka sheria siku zote watachukuliwa hatua tu za kisheria.